Kwa maana kubwa, tofauti na watu wanavyofikiri kwamba kwa nini tunashughulika na bangi. Misokoto ingetengenezwa kwa magunia haya, na hakika zaidi ya vijana au wahusika wa kutumia madawa ya kulevya ya bangi 2000 kama wangetumia zaidi ya 500 lazima wangejihusisha na vitendo vya kihalifu, na vitendo vingine ni baadhi ya hivyo ambavyo nimevitaja. Kwa hiyo tumezuia na hatukubaliani na matukio. Wataendelea kuwa kwenye msukosuko wa kisheria, ikiwa ni pamoja na kuwakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vingine vya sheria. Jiji la Dar es Salaam lazima liwe shwari ili litekeleze majukumu yake ya kiuchumi kama serikali imevyolenga kwamba ni jiji la kibiashara.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Tangu tarehe 23 mpaka tarehe 30 mwezi Machi mwaka huu wa 2022, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewakamata watuhumiwa 20 ambao wamejihusisha na vitendo mbalimbali vya kijinai vikiwemo vitendo vya unyang'anyi wa pikipiki, vijana wa bodaboda wanyang'anywa pikipiki, lakini pia wamekamatwa watu ambao ni wezi wa magari, wamekamatwa pia watu ambao wanajihusisha na biashara ya madawa ya kulevya, yani kusafirisha na kuyauza. Lakini pia amekamatwa mtuhumiwa mmoja kwa tuhuma za kutoa taarifa za uongo kwa afisa wa serikali ambaye yupo kwenye kituo cha polisi. Watuhumiwa 8 ambao wanadaiwa kujihusisha na unyang'anyi wa pikipiki maarufu kama bodaboda wamekamatwa, akiwemo mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Mohamed Omar. Yeye huyu ni mkazi wa Chamazi, Temeke, Dar es Salaam. Amekamatwa na wenzake 7 kwa tuhuma za kupanga njama za pamoja kwenda kukodi pikipiki na baadaye kuwajeruhi wanaoziendesha na kuzisafirisha mpaka mikoa ya jirani baada ya kuziiba. Katika kundi hili amekamatwa pia mwanamke mmoja aliyejulikana kwa jina la Aziza Hamza. Huyu ni mkazi wa Yombo ambaye kabla ya kuporwa kwa pikipiki hizo yeye hujifanya ni mjamzito na kwenda kwa waendesha pikipiki, anakodi pikipiki ile na kuipeleka au kuelekeza kwenda mpaka mahala ambapo wenzake watatu ambao ni wezi wanakuwepo. Kwa hiyo kijana wa bodaboda akifika eneo hilo huvamiwa na baadaye kuporwa pikipiki hiyo na hivyo kubaki katika mazingira ya kujeruhiwa. Lakini amekamatwa mtu mwingine kwenye kundi hili aliyefahamika kwa jina la Omari Salum, mkazi wa Tandika. Yeye kazi yake baada ya pikipiki kuporwa, hasa zile pikipiki zenye ving'amuzi, yani GPRS, ving'amuzi vya kutambua pikipiki ziko wapi, yeye kazi yake hulipa ujira na kuviharibu ving'amuzi vile ili wenye pikipiki wasiweze kufuatilia kwa urahisi. Kwenye kundi hili amekamatwa pia mtu aliyefahamika kwa jina la Athmani Mohamed Biko. Huyu ni mkazi wa Kilwa Kivinje. Yeye kazi yake ni kupokea pikipiki hizi za wizi kutoka maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam na kuzitafutia soko. Amekamatwa pia mtu mwingine aliyefahamika kwa jina la Sofia Musa na Ibrahimu Ali ambao kazi zao baada ya pikipiki za wizi kufikishwa maeneo ya Kilwa, kazi zao wanunuzi wanapotaka kuzinunua hutaka wapewe kadi za pikipiki hizo. Kwa hiyo watu hawa wawili kazi zao ni kutengeneza kadi za uongo, yani fake cards za hizi pikipiki na kuwakabidhi wahusika, wananunua huku wakiamini ni pikipiki halali. Watuhumiwa hawa uchunguzi unakamilishwa na kadi hizi za uongo zimekamatwa. Tunashirikiana na TRA kuhakikisha kwamba tunafanya uchunguzi wa kina na watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo kulingana na aina ya makosa walioyatenda wakati wakiwanyang'anya pikipiki vijana hawa wa bodaboda. Amekamatwa pia mtuhumiwa mwingine ambaye amefahamika kwa jina la Ali Musa kwa tuhuma za kutoa taarifa za uongo kwenye kituo cha polisi cha Chang'ombe. Mtuhumiwa huyu Ali Musa inadaiwa tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka huu alifika kwenye kituo cha polisi cha Chang'ombe huku akidai majira ya saa 3 maeneo ya Mwembe Yanga alivamiwa na watu watatu wakiwa na pikipiki tatu wakiwa na silaha wakampora pesa shilingi milioni 8. Uchunguzi wa kina umefanyika kwenye eneo la tukio, ikabainika tukio hili halikuwepo, ni tukio la uongo, lakini amehojiwa kwa kina na kukiri taarifa alizotoa kituo cha polisi ni za uongo baada ya kuwa amepewa shilingi milioni 8 na tajiri wake azipeleke benki ya CRDB, lakini akiwa amefika karibu na benki aliingiwa na tamaa baada ya kukutana na watu waliomdanganya wana dola za Kimarekani na kwamba wangembadilishia pesa zile kwa kiwango ambacho angepata faida kubwa. Baada ya kubaini ametapeliwa na dola alizopewa ni dola feki, alipatwa na hamaki na akaona kwamba hana la kumweleza tajiri wake zaidi ya kutengeneza tukio la kufikirika, tukio la uongo kama sehemu ya kuhalalisha kitu alichokifanya wakati wa kupoteza pesa za tajiri wake. Kutoa taarifa za uongo kwa afisa yoyote wa serikali ni kosa la jinai, naye upelelezi unakamilishwa, atafikishwa mahakamani kwa tuhuma ambazo amezitengeneza. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewakamata pia watu wengine 8 kwa tuhuma za uvunjaji na wizi ambao umetokea maeneo ya Kimara, Mabwepande, Mbezi na maeneo ya Kiwalani. Baada ya kuchunguza kwa kina, watuhumiwa waliokamatwa walihojiwa, wakaonyesha jinsi walivyovunja nyumba mbalimbali maeneo hayo, lakini vitu mbalimbali walivyoviiba zikiwemo ni televisheni na vifaa vingine vya kielektroniki na maeneo walioenda kuyauza. Maeneo haya yaliathirika katika kipindi hicho na makosa ya uvunjaji na watu kuiba televisheni. Nao watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani kama desturi za kisheria. Wamekamatwa pia wezi wawili wa magari kwenye muda niliotaja tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka huu 2022 liliibiwa gari moja ambalo lilikuwa ni jipya halijapata namba, gari aina Suzuki Carry. Uchunguzi umefanyika wa kasi na kufanikiwa kuwakamata wezi hawa tarehe 29 mwezi huu wa tatu, tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2022, na baada ya kuwahoji kwa kina walieleza jinsi walivyoliiba gari hilo, nalo gari hili limepatikana na limekwisha tambuliwa na mtu aliyeibiwa gari lake. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na vita dhidi ya madawa ya kulevya. Tatizo la madawa ya kulevya linaendelea kufuatiliwa kwa karibu na kwa kushirikiana na mamlaka zingine ambazo zina majukumu pia ya kuhakikisha uuzaji au usafirishaji au matumizi ya madawa ya kulevya hayakubaliki katika nchi yetu. Katika kipindi hiki zaidi ya gunia 4 za bangi zimekamatwa maeneo ya Kimara zikiwa zinasafirishwa, na mtuhumiwa huyu anaendelea kuhojiwa kwa kina ili atueleze wapi wanatoa bangi hii na Na wanasafirisha wapi na wanataka kwa nini wameamua kujikita kwenye biashara hii na kutofanya biashara zingine halali. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, ukiachana na masuala ya kuzuia vitendo vya kihalifu, linalo jukumu la kuhakikisha kwamba usalama unaimarika katika maeneo mbalimbali yakiwemo maeneo ya mikusanyiko ya watu, ikiwa ni sehemu ambazo burudani inafanyika. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatambua kuwa tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2022 majira ya saa 4 za usiku kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa kutakuwa na mchezo wa soka kati ya timu ya Simba Sports Club lakini ikipambana na timu ya USGN ya Nigeria. Tunatambua mchezo huu wa shirikisho ni mchezo mkubwa ambao unahitaji mazingira ya kiusalama ndani ya uwanja na nje ya uwanja kuwa ya kiwango cha juu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linafuatilia kwa karibu maandalizi ya mchezo huo, lakini limejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba mchezo huo utafanyika katika mazingira ya kiusalama na wachezaji pamoja na mashabiki wanahimizwa kuzingatia misingi ya sheria na taratibu ya soka. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halitavumilia. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linasisitiza halitavumilia mtu au kikundi chochote cha watu kufanya vitu ambavyo ni kinyume na taratibu za soka ndani ya uwanja au nje ya uwanja, na ikibainika kwamba vitendo wanavyofanya ni kinyume na taratibu za mchezo wa soka, jeshi halitasita kuchukua hatua za kisheria kwa mujibu wa kanuni za uendeshaji wa soka. Kadi za pikipiki, lakini ni kadi ambazo sio halisi, ni kadi feki ambazo zinatengenezwa na kundi hili la wezi ambao tumewakamata baada ya kuiba pikipiki, baada ya kujifanya wanakodi kama yule dada anayejifanya ni mjamzito, akikodi anapeleka kwa mtu X, mtu X anapeleka mpaka Rufiji au Kilwa Masoko. Mnunuzi akija kununua pikipiki anadai kadi. Kwa hiyo kuna mtu kazi yake ni kutengeneza kadi za uongo, anaiangalia chassis namba ya pikipiki, anaiingiza kwenye kadi, halafu unataja jina lako linaandikwa kwenye kadi, halafu anakuletea kadi. Kwa hiyo wewe unaamini umeuziwa pikipiki halisi halali, lakini pikipiki unayouziwa ni ya wizi na jina linaloandikwa na chassis number. Chassis number yako itasoma kama ilivyo TRA, lakini TRA litakutwa jina halisi la mtu aliyoporwa pikipiki yake, na jina lako linakuwa ni la bandia la uongo. Kwa hiyo unaonekana wewe huna pikipiki iliyo halali. Hawa wezi wanafanya namna hiyo, na wakati wa kutekeleza makosa hayo wanabandika stika kwenye hizo kadi. Stika, kwa sababu watu wamezoea kwamba ili kadi iwe halisi. Kwa mfano ukiangalia hiki cheti, wanatengeneza pia vyeti feki vya shule. Watu wana tabia kutaka kuangalia hizi stika hizi. Hizi ni stika zinatengenezwa za uongo, zinabandikwa, kwa hiyo mtu ni rahisi kuamini. Lakini cheti hiki kikipelekwa kwenye baraza linaloshughulika na mitihani kinabainika sio cha kweli, japokuwa kwa muonekano, kwa sura ya cheti hiki mtu unaweza ukabaini ni cheti halisi. Kama vile vile kwenye kadi za uongo za magari, baada za magari au pikipiki, baada ya kuibwa na hawa wahalifu ambao tumewakamata, unaona wanatengeneza stika kuhalalisha uhalali wa hati hii ya pikipiki. Stika hizi sio za kweli, na kule vijijini ni rahisi watu kuamini na kuweza kununua hizo pikipiki wakidhani wanauziwa na watu ambao ni sahihi. Wanatengeneza mpaka insurance za uongo. Ndio maana sasa hivi kuna mfumo wa insurance wa kutumia elektroniki katika kukagua au kubaini masuala haya ambayo yana mahusiano na vitendo vya wizi. Hizi zote ni za uongo, sio sahihi, ni feki, lakini unaona ziko kwenye sehemu ya mtandao wa wezi wa pikipiki. Wamekamatwa na wao watafikishwa mahakamani ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Wanakwenda mbali mpaka kutengeneza baadhi ya hati za Sumatra zikiwa katika mfumo ambao unaweza ukafikiri ni mfumo halisia, lakini hati hizi ni za uongo na stika hizi ni za uongo. Ni makundi ya wezi ambao yanataka kujirasimisha katika vitendo vya kihalifu ili waendelee kufanya vitendo vya kihalifu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halikubaliani, na tutaendelea kufuatilia kwa karibu. Kila anayejihusisha na vitendo vya kihalifu atakamatwa na hatua za kisheria zitachukuliwa, ikiwa ni pamoja na kumfikisha mahakamani kwa kutumia mifumo ya kisheria. Result slips tengeneza za uongo, birth certificates za uongo. Kwa hiyo ni makundi ya wezi wa pikipiki, lakini ni multi-purpose, tegemea na watu ambao wanapenda njia ya mkato katika kupata baadhi ya hati za serikali, wanaangukia kwenye mikono ya wezi hawa na kuwatengenezea hati ambazo sio halisi. Hizi zote ni hati za birth certificates, lakini za uongo, sio halisi. Japokuwa zina stika ambazo unaweza ukaziona kwamba ni vitu halisi.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.